Vya uhuni vinaendelea kushuhudiwa katika eneo bunge la Kasipul. Hapo jana maafisa wa DCI walilazimika kufyatua risasi hewani ili kujinusuru kutokana na wafuasi wa mgombea wa chama cha ODM Boyd Were. Inaripotiwa kuwa maafisa walikuwa katika misheni ya kuwakamata washukiwa wa ghasia za hivi majuzi walioaminika kujificha katika boma la Boyd Were. Na kama anavyoripoti Sydney Chazima, mgombea huyo wa ODM sasa anadai kuwa maafisa wa DCI wamevuka mpaka.
Eneo bunge la Kasipul linaendelea kugonga vichwa vya habari huku uchaguzi mdogo wa mwisho wa mwezi ukikaribia. Wakati huu ni maafisa wa DCI waliojipata taabani. Kulingana na maafisa hao, misheni yao ilikuwa moja tu, kuwakamata washukiwa wa ghasia zilizoleta maafa ya watu wawili kule Nyalenda yapata wiki mbili zilizopita.
Following our intelligence, were pursuing the accused or the suspects who were sighted at Kosele. But when they realized that officers were on their pursuit, they left towards Oyugis. So later they were realized to have entered to the homestead of one of our aspirants.
Lakini walipokaribia, inasemekana kuwa wafuasi wake Boyd Were, mgombea wa kiti hicho kupitia chama cha ODM, walikabiliana nao.
The officers encountered very harsh resistance from young men who were armed with crude weapons.
Ni hapa ambapo inadaiwa kuwa maafisa hao wa DCI walilazimika kujilinda kwa kutumia bunduki.
Because of that injuries, and to at least make sure they were not injured further, they had to fire at least some blanks to the air.
Lakini Boyd Were ana usemi tofauti.
They brought commotion, a lot of tension. Residents were not happy. The same, our former member of parliament was killed through political assassination. How will the residents feel when they hear gunshots at the same compound of the member of parliament? It's so unfortunate. All we are seeing is theatrics. They barge into someone's compound, fire gunshots. It's not fair at all.
Kulingana na Were, maafisa hao hawakuwa na uhakika kuhusu walichokitaka nyumbani kwake.
He indicated that they were looking for someone here. But my question is, the DCI, they have the resources, they have the machinery. If they were unsure of the person they wanted, if he was in our compound, it was simple. They will just inform us, give us a notice. No, no. We will allow them to search. Because at the end of the day, they came, fired gunshots all over. There were women in the compound, the residents were there. It brought tension at the end of the day. They didn't arrest anyone because the person they were looking for was not here. So does it mean that the DCI are incompetent?
Polisi lakini wanashikilia kuwa ripoti waliopata kuhusu washukiwa wa ghasia na kule walikojificha ilikuwa halali. Kwa upande mwingine, Boyd Were anamlimbikizia lawama hasidi wake Philip Aroko. Polisi wanashikilia kuwa uchunguzi dhidi ya washukiwa wa ghasia katika kaunti ndogo ya Nyalenda bado unaendelea. Sydney Chazima, TV47.